Ameishi kwenye nchi ya watu anavaa kanzu miaka 11. Unaelewa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kwa miaka yoyote hakukuwa na historia ya Yesu, wala Yesu hakuweza kufanikiwa mpaka Herode alipokufa, ambaye alikuwa kizizi chake, ndipo Yesu anarudi kwenye nchi yake aliyozaliwa. Kuna mahali yawezekana upo leo, lakini shetani amekuondosha hapo, amekupeleka sehemu nyingine, na hawezi kurudi kwenye hiyo biashara yako, huwezi kurudi kwenye hiyo kazi yako, huwezi kurudi ndani ya afya yako, kwa sababu bado kuna kizuizi kinakuzuia. Sio kama niko na mtu. Mpaka hicho kizuizi kitakapoondoka, ndipo maisha yako yatakapobadilika, ndipo afya itakapoanza kuingia ndani yako, ndipo utashangaa mambo yako yanaanza kwenda vizuri, kwa sababu kile kizuizi kilichokuwa kinakutesa hakipo tena. Sio kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nabii, unaongea nini? Haleluya. Haleluya. Sikiliza vizuri. Kuna mtu mmoja aliota ndoto. Ile ndoto yake ni nukuu, ilikuwa inasema hivi. Anamwambia baba yake na ndugu zake, baba, nimeota ndoto usiku. Nimeota miganda 12 iko mbele yangu. Halafu miganda 11 yote ikainama mbele ya mganda mmoja. Baba yake akamwambia, wewe mtoto una wazimu. Maana yake mimi, mama yako na ndugu zako wote tutakuja kuinama mbele yako. Huyu mtu alikuwa anaitwa Yusufu. Aliota ndoto ya utajiri, ndoto ya mafanikio, lakini kizuizi ilikuwa ni familia yake. Hakuweza kufanikiwa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Familia yake ikamuuza. Shetani alipoona amefeli, Yusufu ameuzwa. Shetani, Yusufu alipofika Misri, anakaribia kufikia ndoto yake, shetani akatengeneza kizuizi kingine, mke wa bosi wake. Kwa alipokaribia kufikia ndoto yake, shetani akatengeneza kizuizi kingine. Mara ya kwanza, kizuizi cha kwanza familia imemuuza, amevuka, hawakumuua. Baadaye shetani akamtengeneza mke wa bosi wake, akamtaka kimapenzi. Kukataa, akapewa kesi jela. Yusufu hakuweza kufanikiwa mpaka kile kizuizi kilipoondolewa na Bwana mwenyewe. Acha mchana wa leo Mungu aondoe kizuizi kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nabii anasema acha mchana wa leo Bwana mwenyewe ahusike na kizuizi kinachokuzuia kwenye maisha yako. Kizuizi kinachozuia usifanikiwe, acha mchana leo Bwana mwenyewe ahusike nacho. Kizuizi kinachozuia ndoa yako, acha Bwana ahusike nacho. Kinachozuia huduma yako, acha Bwana ahusike nacho mchana wa leo katika jina la Yesu. By force, by power, lazima hicho kizuizi kiachie maisha yako, maana kinakuachia maisha yako yanabadilika, kinakuachia maisha yako yanakombolewa, kinakuachia ninaona unainuka tena, kinakuachia unakwenda kusimama tena kwa jina la Yesu. Sema amen. Hallelujah. God bless you. Asante sana. Amen. Hallelujah, hallelujah. Wewe usije. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe na Bwana. Naona niletea daftari. Ubarikiwe. Ubarikiwe.